Mangungu, naona mmetoa taarifa juu ya Larry Bwalya, pengine nini kimewasukuma kumuuza mchezaji huyu?
Si kusukumwa, ni jambo la kawaida kwamba timu inanunua na kuuza wachezaji pale inapobidi. Kwa hiyo yeye ameweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kuenda kuperform zaidi, na sisi klabu hatuna shida, tunamshukuru kwa muda ambao ameitumikia klabu yetu, tumeweza kupata mafanikio kupitia kwake, pia akishirikiana na wachezaji wenziwe, na kama unavyoona yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana kwenye klabu yetu.
Mmemuuza kwa sababu ofa iliyokuja ni kubwa ama yeye mwenyewe ndio amelazimisha? Maanake hili lazima tulifahamu, Mangungu.
Ni makubaliano. Sasa makubaliano huwa kwa kuwa hayajawekwa wazi, siwezi kukuelezea kwamba aliyetaka nani au ilikuwa vipi, lakini mazingira hayo ndiyo yaliyopelekea yeye kuweza kupata. Amepata nafasi na sisi tunaona ni kwetu ni jambo zuri, mwacha aende akafanya jambo jingine katika eneo jingine, na anaondoka akiwa anakaribishwa muda wowote, akipata nafasi ya kurudi atarudi.
Lakini inaonekana ofa ni nono sana, ameshawishika na mpunga wa klabu ambayo pasi na shaka inatajwa kuwa Amazulu kutoka Afrika Kusini. Bila shaka anaelekea Amazulu.
Nadhani taarifa yetu inakidhi kwamba tumekubaliana. Kwa hiyo tunaweza tukaishia hapo kwamba tumekubaliana.
Manake nilikuwa nasikia sikia baadhi ya wadau wa kabumbu hapa, mashabiki wa Simba, kwamba anaweza akatokea kama vile mlivyomuuza Luis Miquissone pamoja na Chama, alafu msipate mbadala wake. Manake Bwalya ni miongoni mwa wachezaji mahiri sana, Mangungu.
Nadhani nimetoa maelezo kuwaongezea lile ambalo umelisema awali. Sasa hayo ya washabiki, wachezaji, si nani, mimi sioni kama kuna mantiki yoyote, kwa sababu wachezaji wapo leo hii wanacheza Simba, kesho wataenda klabu nyingine, kesho kutwa watakuja tena Simba. Ndio mzunguko wenyewe ulivyo.
Na vipi mbadala wake tayari mshampata?
Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa.
Na swala la usajili vipi, Mangungu? Manake mmeshusha kifaa kimoja tu, mshambuliaji hatari sana Moses Phiri. Pengine wanasimba wanasubiria kuona vifaa vingine mkivishusha.
Nadhani nimesema tangu awali kwamba tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa.
Maana inaonekana mnakwenda kimya kimya sana.
Hamna kimya, tunapokuwa tayari tunatoa taarifa bana, lakini hatuwezi kutoa taarifa ambayo haijakuwa tayari.
Na vipi kocha, lini anatua, Mangungu?
Karibuni.
Manake hili pia mpo kimya sana hili, Mangungu.
Karibuni atatangaza.
Na mkuu, shukrani sana na jioni njema.
Nanyi pia.
Sawa sawa.
Unaitazama Mkai TV, kitaswira zaidi.